Hujambo mtazamaji wa Mafoto Media, jina langu ni Sauda Kishumba. Utakuwa nami katika makala inayohusiana na watu wanaotokea katika mkoa wa Kagera wanaofahamika kama Wahaya. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na makabila mengi zaidi, yaani ina makabila yasiyopungua takriban 120. Na kila kabila lina chimbuko, mila, desturi na tamaduni zake. Baadhi ya makabila yanayopatikana nchini humo ni pamoja na Waha, Wazaramo, Wandengereko, Wamasai na makabila mengineyo mengi sana. Na leo nitakuelezea zaidi kuhusiana na Wahaya. Watu wengi wanafahamu kuwa Wahaya ni kabila kama alivyokuwa makabila mengine. Ila ukweli ni kwamba Wahaya sio kabila kama wengi wanavyodhani, bali ni muunganiko au mkusanyiko wa makabila takriban 7 ambayo yaliungana na kuishi katika mkoa mmoja. Na makabila hayo yanajulikana kama vile Waziba, Wahamba, Wanyambo, Wanyayangilo, Wayoza, Waendangabo pamoja na Wakala. Makabila haya yamekuwa na mila na desturi pamoja na lugha zinazoshabihiana, lakini wamekuwa na tofauti kidogo katika baadhi ya maeneo, yani tukiongelea upande wa lugha. Wamekuwa wakitofautiana namna ya utamkwaji wa maneno, yani lahaja. Kumekuwa na utofauti kulingana na kabila husika hapo mkoani Kagera. Watu wa eneo hili wamekuwa wakiwapa watoto wao majina kulingana na hali inayokuwa inawakumba kwa kipindi hicho ambacho watoto hao wanakuwa wanazaliwa. Kwa mfano, watoto waliozaliwa wa kwanza ndani ya familia hawa waliitwa majina yafuatayo: Kokubanza, Kokulingalila, Rubanzibwa na majina mengine. Watoto waliozaliwa baada ya baba zao kufariki na kuacha wakiwa mimba, hawa waliitwa majina haya: Kabwanga kwa watoto wa kike na wa kiume waliitwa Kasigwa au Kashangiki. Watoto waliozaliwa baada ya wazazi wao kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, wao waliitwa majina kama vile Shumbusho, Rwezaula, Kokulingilila na kadhalika. Pia kwa vizazi vya mapacha. Mapacha walipewa majina kama vile watoto wa kike waliitwa Nyakato na Nyangoma, wa kiume waliitwa Ishengoma na Kato. Mapacha wa kike na wa kiume waliitwa Ishengoma na Nyakato. Na kwenye upande wa majukumu, wanawake wa kabila hilo walitakiwa kulima heka nyingi za maharage kwa ajili ya matumizi ya familia yao. Lakini pia ifahamike kuwa wanawake hao hawakuruhusiwa kusaidiwa na wanaume zao hata kama zingekuwa ni heka 100. Tukurudishe nyuma kidogo. Ifahamike kuwa makabila yote haya mkoani hapo yalitokea Afrika Kaskazini kupitia Uganda na kuanza maisha katika eneo la Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Kila kabila lina chakula chake kikuu na cha asili, na vyakula vya Wahaya vya asili vinafahamika kama vile ndizi, senene pamoja na kahawa. Lakini chakula kikuu cha watu hawa ni ndizi. Pia Wahaya wana mavazi yao ya asili yanayofahamika kwa jina la Olubugo. Licha ya Wahaya kujulikana kama watu wenye elimu sana, lakini matumizi ya herufi R na H pamoja na matumizi ya neno ng'aa kwao yamekuwa ni changamoto sana. Kwa mfano, Wahaya wengi wamekuwa wakijiita Waaya badala ya Wahaya. Lakini pia katika utamkwaji wa neno ng'aa, Wahaya wengi wamekuwa wakitamka neno ng'ombe badala ya ng'ombe. Na hiyo ndiyo changamoto ya watu wa kabila hilo. Jamii ya Wahaya kuna vitu ambavyo mpaka leo hawaruhusiwi kuvifanya katika jamii zao, kama vile kukata mti aina ya mjumangoma. Maana mti huu ni mti ambao aliutumia Mukama, yani kiongozi, katika kufanya matambiko. Kwa maana hiyo mti huu unachukuliwa kama mti mtakatifu. Na hii ndio historia fupi kuhusiana na watu wa mkoa wa Kagera wanaofahamika kwa jina la Wahaya.
iliyosomwa na kuandaliwa kwako nami Sauda Kishumba. Endelea kufuatilia Mafoto Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zaidi.